Okay, nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa umeandaa na hisi promotion yako ya box na vitasa vimerudi, na wewe ulikuwa ukipigana kule vitasa kule Azam. Vipi wewe, inaendelea ama itakuwa kama unawa train boxers wadogo?
Inaendelea kama kawaida, na vile kwanza siku hizo tunakumbuka kipindi kile niliandaa kwa Mambo Beach kule. Perfect Property nayo walinisupport pakubwa sana kwa sababu ni balozi wa Perfect Property. Kwa hiyo walinisupport pakubwa. Kwa hiyo nasema kwamba yani ile King Class Promotion bado inaendelea kama kawaida. Ikitoka hii yani itaingia.
Okay.
Hapo karibuni tutawaambia tu kwamba lini inakuja na tunafanya kitu gani.
Naona leo umepewa zawadi bwana za ya padi.
Yeah, gloves, unaona gloves yani visu vya kunyolea Nasibu nywele kutoka Perfect Property, wauzaji viwanja mabingwa, wauzaji wa viwanja Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Yaani hao wananunua viwanja afu wanagawa bure. Yani bei zao sawa na bure kugawa yani. Kwa hiyo nasema kwamba tu hata Watanzania nzima kwa ujumla sometimes ukiona kiwanja uje Perfect Property utapata viwanja.
Okay.
Na vile pia kwamba napata tarehe 26 nampiga Nasibu. Afu labda Nasibu twende lako usome tena kwanza tuende Perfect Property tukanunue kiwanja. Sababu na imani hata kiwanja hana.
Nimesikia umesema utamleta yeye na familia yake nzima.
Nitamleta na familia yake nzima waje kununua kiwanja Perfect Property kwa najua.
Au sio bwana?
Ya, kwa sababu hapa bei zao ni sawa na bure. Kwa hiyo ukiwa una kiwanja na kwa ni kitu ambacho yani kwa Mtanzania sio yani utakuwa ni uzembe yani.
Okay.
Kwa sababu unalipa kidogo kidogo, wanajenga, wanakujengea, wanauza viwanja kwa bei rahisi na wanalipa kwa awamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho ushindwe wewe yani.
Kwa bwana Ramadhani ajiandae.
Ajiandae vizuri sana, ajiandae yani ajiandae. Kazi itakuwa nzito kwake. Na kwanza kwa kazi yake ibaki sasa kazi itakuwa ni nzito. Yani amini ninavyokuambia kazi itakuwa ni nzito kwake.
Sasa kama ulishai kumpiga mara ya kwanza, kwa nini unarudiana naye tena? Kwa sababu si mnyonge kwako.
Mtoto kautaka kwa sababu kataka tena mwenyewe sio mimi.
Ah.
Yeye ndo kataka. Akasema basi haina budi. Mimi sio bondia baba kuogopa kupana kuogopa.
Ah.
Na mimi Tanzania nishapiga wote na sija kupiga Tanzania.
Okay.
Nishapiga wote na nitaendelea kupiga.
Na anayetaka aje.
Na nataka aje. Siogopi mtu, yani sifagili mtu.
Okay, wewe uchagui ubagui.
Sichagui, sibagui, yani naamini uwezo wangu.
Okay.
Yeah.
Basi fresh bwana.
Tuko pamoja.
Kwa kuuliza.
Naam.
Aliyefungulia kesi Azam ili kusitisha mapambano boxing yenu alikuwa ni bondia mwenzenu. Nyie wakati ule kesi inaendelea, mkupata hata muda labda kukaa naye kumshauri aone hali yenu mliokuwa mnalalamika mnapitia hali ngumu, amkupata muda huo au alikuwa ni yeye ni mgumu kuwaelewa?
Vitu vile sio vya kupata, yani kwamba mtu mwenyewe anaelewa. Kuna watu waliona kama wanatukomoa sisi wengine, lakini sometimes Mungu, wakati wa Mungu ukifika wakati ni sahihi. Kwa hiyo vitu vile sio vya kukaa na kushauri. Wale waliomshauri walikuwa wanamuongopea ndio walikuwa wanamshauri ujinga zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ina haja ya kwenda kuingilia, si kwanza kuongea ongea naye kitu hapa nani, na kwa haina haja, kwa sababu mahakama ndio imeshikilia, kwa tunaachia mahakama imalize kila kitu.
Ulitoa kauli yako wewe na Kiduku mlisema kwamba nyie, yani katika wote waliwasamehe, ila nyie mkakataa kumsamehe. Kwa mpaka leo mnasimama na msimamo huo kwamba huwezi kumsamehe.
Msamaha. Mimi cha kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu kwa watoto message ovyo ovyo. Nimemblock kwenye simu zangu zote, nimemblock Instagram, nimemblock kila kitu na maisha yangu nimemblock. Hata nikimuona siku mimi navaa mani ambao ni kama sijaonana na mtu napita pembeni yani.
Kwa hiyo inamaanisha hiyo hujamsamehe.
Sijamsamehe, siwezi kumsamehe yule.
Na upande wa Kidunda na upande wa Kiduku naye
Kidunda Kiduku sijui yeye nafsi yake, lakini mimi siwezi kumsamehe mtu kama yule.
wewe huwezi kumsamehe. Na tukiongelea labda malengo yako kama bondia, una malengo gani labda kwenye kuelekea huu mwaka unapoishia, na labda malengo yako siku moja unataka wewe kama Ibrahim Class, yani watu wakutambue katika status ipi kwa kimataifa labda na kitaifa kwa ndani?
Siwezi kumsamehe. Yaani kimataifa, lazima kimataifa. Kitaifa na kimataifa atanitambua sasa yangu ambayo itakuja kuja siku. Tukimaliza fight hiyo, kuna jambo letu zito ambalo wenyewe waandishi wote mtalijua na tutawatangazia. Na kila mtu atajua kwamba King Class Promotion kuna kitu gani kinakuja sasa hivi.
Kuna kazia inatokea baadhi ya mabondia wa Tanzania wakienda nje za nchi, ni kama Ulaya, waga wanapoteza mapambano mapema, yani kwa urahisi zaidi tofauti na uwezo wao, na inasemekana kwamba huenda kama wanadokezwa kama wanakula hela, yani inasemekana hivyo. Je, inatokana na nini? Au unahisi labda yani ni fitness yetu ya mabondia Tanzania iko chini ndio maana wakienda kule wanapoteza? Tumemwona Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, tumekuja kumuona nani Mzalamu naye alienda mapema tu anapigwa na watu wanasema huenda kauza pambano. Wewe una maoni gani na Watanzania ili waamini kwamba nyie mkienda nje mtaenda kupambana? Maanake wanaona mapambano yote nyie wakubwa wote mnapoteza, yani kirahisi tena.
Yani naweza kusema kitu kimoja kwamba sometimes kama Dula mimi niko naye gym kwangu, kafanya mazoezi vizuri, tusema kwa sababu tu uwezo tu alishindwa uwezo kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, kashindwa kwa technique ya akili kashindwa. Kwa hiyo sio kwamba kauza. Lakini kuna mabondia ambao wanatoka hapa wanaambiwa mechi wiki ijayo wanaenda, hiyo ilikuwa ni njaa. Mabondia sasa hivi wana njaa sana. Kwa hiyo mtu akishasikia bwana anapewa dola kuja kununua boda boda, kwa hiyo anakuwa na mara moja kuja anaenda. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa hatari, lazima ujipange.
Lazima uandae mwili wako kupokea maumivu, ujipange vizuri, hata kama ukiwa ulingoni pata ukipigwa ngumi jua saa kawaida nishazoea mazoezi nini, mwili wangu ushazoea kupokea maumivu. Kwa hiyo kama mwili wako hujajipanga kupokea maumivu, unaenda ulingoni usengelo Ulaya unapigwa jebu, unaona kama umepigwa light. Pigwa light unaona kama nimepigwa na chuma. Kwa hiyo ndio kwa sababu inapelekea nini? Mabondia kwenda kuondoka hapa kwenda Ulaya. Ya nachopia tu kwamba walimu na mabondia. Hizi ngumi ni mchezo wa hatari. Kwa hiyo mtu akipata mechi hata kama muda mchache, mwambie bwana mechi sio kucheza, nipende hata miezi miwili, mwezi mmoja na nusu nijiandae kwa katika kuendelea kucheza fight. Lakini mtu ana njia zake anaenda kwenda kupigwa hivyo hivyo sometimes, yani unaweza kupata matatizo ya ukapata matatizo ambayo ikipata kilema cha maisha kupitia mchezo, kupitia hizi ngumi. Lazima tufanye mazoezi, tujiandae vizuri, twende kule kupigana. Sio tuende kwa sababu tunataka hela. Hela inapita, hela tumeikuta na tutaiacha, na hela inapita muda wote kwa muda wote kwa mtu wote. Unashika hela leo, kesho hauna, juzi uenda wapi? Kwa hiyo tujipange vizuri kutokana na afya zetu, tupigane tukiwa tumejiandaa, tusikurupuke kurupuke tu.
Kwa hiyo Ibra, rais anasupport sana michezo na hususan kwenye ngumi mpaka mnaita knockout ya mama. Labda naye una neno gani kwa support anaowapa nyie kama vijana wake?
Sisi neno letu kwamba tunaambia watu mama, sisi tunampenda sana. Sisi yeye ndio mama yetu, ndio rais wa kwanza kutoa, yani kusupport michezo kama yeye, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampenda sana mama yetu. Tunachoambia tu sisi bwana kwamba aendelee kuwepo na atazidi kuwepo, na tunaambia mitano tena lazima tumpe wana michezo. Yaani wana upendo sisi wote tushakuwa matokeo, lazima tumpe mitano tena mama yetu. Aendelee kutuendelea kutulea watoto wake. Mama sote ni mama.
Na vijana mtaani wanaamini labda ngumi huenda ni mchezo ambao hauna hela, labda unahusisha wauni. Labda wewe una neno gani la mwisho kwa vijana ambao wenye ndoto ya kuwa kama wewe na mwisho wa siku wanasikia hivyo, yani kama uhuni, yani hivyo usio na hela, labda una neno gani kuwashawishi ambao yani kuwapa moyo ambao wanatarajia nao siku moja nao wawe Ibrahim Classic wengine?
Mchezo wa ngumi una hela, ila vijana mtaani sometimes wakitoka huko wakipiga padi zao za ndala zile mtaani, wakija kwenye ngumi ataka siku hiyo hiyo, ajui footwork chini, ajui chochote, ataka muda wote.